Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Baadhi ya wanasheria wameshangazwa na kushindwa kumhoji mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu na dereva wake, wakisema sheria na utaratibu wa jeshi hilo unaliwezesha kuendelea na uchunguzi hata kama mbunge huyo yuko nje ya nchi. Hivi karibuni waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola ameliambia Bunge la Jamhuri ya Muungano kuwa kesi ya kushambuliwa kwa risasi imeshindwa kuendelea kutokana na mbunge huyo pamoja na dereva wake kushindwa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, kwani wao ndio mashuhuda muhimu wa tukio hilo.
Kuna kesi ambazo zinachelewa upelelezi wake kwa sababu ya kutelekezwa. Baadhi ya kesi ambazo zinatelekezwa, nitolee mfano wa kesi maarufu ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa Naibu Spika, imetelekezwa. Katika mazingira ya kawaida, kesi inapotelekezwa, jeshi la polisi hawana namna nyingine ya kufanya uchunguzi. Katika tukio lile lililotokea tarehe 7 mwezi wa 9 2017, lile gari lilikuwa na watu wawili tu, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini baada ya tukio lile, sisi wapelelezi na uendeshaji wa kesi, kuna wale tunaowaita key witnesses. Key witnesses ni pamoja na victim Mheshimiwa Tundu Lissu na yule dereva aliyekuwa kwenye gari. Katika mazingira ya kutatanisha na ambayo mpaka sasa hatuelewi ni kwa nini dereva ameitelekeza kesi hii na kutotoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, ili atueleze hao ambao waliwafuatilia walikuwa ni watu wa aina gani, wembamba, wanene, warefu, wafupi, walivaaje?
Taarifa Mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa. Taarifa Mheshimiwa. Analipotosha bunge Mheshimiwa, taarifa.
Lugola aliyasema hayo alipokuwa akijibu hoja za wabunge waliokuwa wakichangia taarifa ya kamati ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama. Lissu alishambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana Septemba 7 mwaka 2017 jijini Dodoma akiwa anahudhuria vikao vya bunge. Baada ya shambulio hilo, alipata matibabu ya awali jijini hapo kabla ya kuhamishiwa jijini Nairobi nchini Kenya, ambako alikaa miezi 4 na kuhamishiwa Brussels nchini Ubelgiji. Lissu, ambaye kwa sasa anafanya ziara katika nchi za Ulaya na Marekani, amekuwa akihoji sababu ya jeshi la polisi kutokumhoji tangu alipokuwa Nairobi nchini Kenya, huku pia akihoji jeshi la polisi lingefanyaje kama angeuawa. Wakizungumza na mwandishi wa Mwananchi kwa nyakati tofauti, baadhi ya wanasheria wametaja sheria zinazowezesha jeshi la polisi kumhoji mtuhumiwa au mwathirika wa tukio la jinai akiwa popote duniani. Mwanasheria wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Paul Mikongoti ameitaja sheria ya kusaidiana kwenye mambo ya jinai, yani Mutual Assistance in Criminal Matters, akisema ndiyo inaoliongoza jeshi la polisi kwenda kuhoji wahalifu au waathirika wa matukio ya jinai wakiwa nje ya nchi.
Sheria zipo, sheria zipo ambazo zinaweza kuliwezesha jeshi la polisi ya kwenda kumhoji, ambazo zinatoa mwongozo wa jeshi la polisi.
Eh. Mm. Mm.
Kwao polisi wenyewe kama polisi wangeweza kwenda, lakini kwa kushirikiana na nchi husika, kwa mfano na majeshi ya polisi ya nchi husika, kwa mfano jeshi la polisi la Kenya, labda Ubelgiji, lakini pia kwa kutumia mtandao mahusiano ya kipolisi ambayo yapo duniani ya Interpol.
Mm.
Napo kungeweza kufanyika utaratibu kama inawezekana, walikuwa wamependa kufanya mahojiano na huyu nani na bwana Tundu Lissu, lakini pia kwa kutumia balozi zetu ambazo ziko katika hizi nchi, ukiachilia mbali masuala yale ya kwamba kuna sheria ama hakuna balozi, tuna balozi Kenya, tuna balozi Ubelgiji.
Mm.
Nafikiri pia ungeweza kufanyika utaratibu kwa pale kwenye maofisa ambao wangeweza kutoa maelezo ambayo yanahitajika.
Mm.
Kwa hiyo sheria ipo. Kuna sheria inaitwa jina la Kiingereza nimesahau kidogo, lakini inatoa utaratibu wa namna gani jeshi letu la polisi linaweza kufanya mahojiano na magaidi.
Mm. Ni sheria ya polisi au ni sheria ya
Hapana, inaitwa ni nimesahau kidogo, nitafuta, lakini sheria ambayo inatoa mwongozo kwa jeshi la polisi
aha.
kwa namna gani ingeweza kufanya Kufanya hayo mahojiano ambao wao wanafika kuyafanya.
Kwa hiyo kwa maoni yako unaona polisi hawana kisingizio au kikwazo cha kwenda kumhoji popote alipo?
Sijui wao wanajua ni kwa nini wameshindwa, mpaka sasa hivi imeshindikana kwenda kuwahoji. Kwa hiyo ila mimi ninachojua ni kwamba kisheria inawezekana. Hii sheria inaitwa the Mutual Assistance in Criminal Matters Act.
Inaitwa
Kwa hiyo the Mutual Assistance
Mutual Assistance
in Criminal Matters.
Wakili maarufu nchini ambaye hakutaka jina lake litajwe, yeye amesema jeshi la polisi halina sababu ya msingi la kushindwa kumhoji Lissu popote alipo duniani.
Kuna sheria inaitwa sheria ya kusaidiana kwenye mambo ya jinai. Kwa Kiingereza inaitwa the Mutual Assistance in Criminal Matters Act, sheria ya kusaidiana kimataifa kwenye masuala ya makosa ya jinai au kwenye masuala ya kijinai. Kifungu cha 14 kiko wazi, yaani kuna vifungu vingi tu vinaelezea, yani vinaelezea mazingira mbalimbali. Yaani sheria imetungwa ili kufanikisha ushirikiano wa kimataifa, kwa sababu inawezekana mtu akaua Tanzania akakimbilia Kenya au akakimbilia Uingereza, unampataje? Ndo yani ndo tuseme kwamba kosa lake lile limeyeyuka, haiwezekani. Au mtu terrorist kalipua Uingereza, Marekani, India, amekuja Tanzania na India wanajua, au Pakistani au Marekani wanajua iko Tanzania, ndio hiyo imepotelea hivyo hewani, na wale polisi wa kule hawawezi kuvuka mipaka yetu wakaja kumkamata huko, si sovereignty, si unaelewa eh?
Ndio.
Sasa hiyo sheria ina mazingira mbalimbali ambayo yanaiwezesha nchi yetu au nchi nyingine kupata ushirikiano aidha wa kumkamata mtuhumiwa au kurekodi ushahidi kwa niaba ya taasisi ambayo inachunguza huko nje ya nchi. Sasa kifungu cha 14 kipo wazi kabisa kwamba kunapokuwa kifungu cha 14 kifungu kidogo cha kwanza, kifungu cha 14 kifungu kidogo cha kwanza B, ngoja nitakuandikia vizuri, lakini I think ni kifungu cha 14 kifungu kidogo cha kwanza sehemu B Roman 2, au kama hutaki story nyingi unaweza kusema tu cha 14, lakini ni 14 kifungu kidogo cha kwanza, ila rahisi tu B Roman 2 inasema kwamba nitakuandikia vizuri, lakini hicho kifungu vizuri, lakini kama nakumbuka vizuri kichwani ndicho hicho, lakini chenyewe kiko wazi kabisa kwamba kunapokuwa Tanzania kuna uchunguzi wa kijinai ambao unafanyika Tanzania, halafu kuna mtu ambaye ana ushahidi muhimu halafu hayupo nje ya Tanzania.
B.
Mwanasheria mkuu wa Tanzania kama akiona kwamba ushahidi wa mtu huo ni wa muhimu, anachukua hatua kuwasiliana na mamlaka katika nchi hizo hiyo nyingine au hizo nyingine, ili wale kule waweze kuchukua ushahidi kule ambapo yupo huyo mtu. Sio kama umeelewa fresh.
Nimekuelewa vizuri.
Kwa hiyo sheria haina kigugumizi, iko wazi kabisa. Sasa iwe Kenya iwe Ubelgiji, yani hata logic ya kawaida tu ni kweli, yani kwamba mgonjwa akilazwa kule, mgonjwa alazwa labda Uingereza kwa miaka 4, afu huku Tanzania mnachunguza kuhusu ugaidi, kwa ndio ishie hivyo hivyo tu. Si unaona kwamba haiwezekani?
Haiwezekani.
Yani haiwezekani, yani haiwezekani, ni kitu ambacho kina delay logic. Haya, ukiachana hiyo sheria sasa, hiyo ni sheria ya kwanza ambayo ilitungwa mahususi kwa mazingira kama hayo, sawa eh? Sasa kuna sheria pia ya ushahidi. Mabadiliko ya sheria ya ushahidi, mabadiliko yenyewe ya sheria ya ushahidi mpaka mwaka 2017, yani wamefanya mabadiliko ili kuweza kuendana na kasi ya teknolojia, kwamba mimi mwenyewe leo, yaani sorry, kesho tuna kesi ambayo shahidi yuko nani, wakati tukio linatokea alikuwa hapa Tanzania, sasa hivi anasoma chuo kikuu China na harudi hapa nchini mpaka mwaka 2021 ndio. Hata kama atakuja likizo, lakini masomo yake yanaisha mwaka 2021. Sasa kesi iko mahakamani, mtuhumiwa anateseka. Kwa hiyo walichofanya mawakili wa serikali wameomba yule mtu atoe ushahidi wake kwa njia ya mtandao. Nafikiri hata umekumbuka hata kwenye kesi ya Mahalu, shahidi fulani alishatoa ushahidi kutoka Italy, akiwa Italy.
Ndio.
Mnafanya yani unatoa ushahidi kwa nani, kwa video.
Mm.
Sawa eh?
Ndio.
Na sasa hivi sheria inaruhusu kabisa, imerekebishwa ili kutambua hayo mabadiliko, kwa sababu utamsubiri sasa mtu mpaka aje, yani wakati huku maisha yanaendelea, you understand? Kwa hiyo mabadiliko hayo basi pia ambayo yameshatambuliwa mpaka na mahakama za juu hapa nchini kwetu yana ushahidi wa mtu akiwa nje ya nchi ni sawasawa tu na yani unaweza wewe hata polisi ukamhoji mtu akiwa hata ni nje ya nchi, kwa sababu wewe unachotaka si information ambayo itakusaidia kwenye nani hiyo, itakusaidia kwenye upelelezi wako, na labda unataka maelezo ya huyo shahidi baadaye aje atumike mahakamani, wala haina shida.
Eh. Yaani, mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza ukarekodi hata yale mawasiliano yenu, yani ukarekodi kwa njia hiyo hiyo ya video labda, sawa.
Mhm. Ndio.
Wewe ni polisi mpelelezi, unachotaka tu ni kumhoji Lissu. Aisee, Lissu, hebu tuambie unakumbuka nini siku ile tukio? Unaona, atakwambia akiwa kule kule, si unamuona huyo hapo, kama ni maswali unamuhoji, you understand?
Mm.
Yani kama inawezekana mahakamani shahidi akatoa ushahidi, sawa, jaji au hakimu akamwangalia dimina yake, yani kama anasema ukweli uongo, alafu baadaye mawakili wa upande wa pili wakamuuliza maswali akiwa kule.
Mm.
Kwa nini ishindikane kumhoji mtu kwa sababu yuko Belgiji au yuko Nairobi? Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi kisheria inawezekana na ingewezekana kabisa.
Si vibaya ukitoa maoni yako. Subscribe MCL Digital.